ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu mtume wetu ambaye siyo mwingine ila yeye ni Mtume Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mada yangu ya leo ama mada yangu ya muda huu nitazungumzia kuhusu hija. Nitazungumzia kuhusu hija, lakini sisi tunatakiwa tujiandae kabla hatujaanza hija. Kwanza tufanye matendo mema, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanye matendo mema, tumtii Allah jalla fi'ula, kwani sisi tusipomtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna mafanikio ya hapa duniani, kaburini mpaka akhira. Mafanikio ya hapa duniani, kaburini mpaka akhira yapo katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameamrisha, na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajibu katika umma wote. Allah anasema, waman yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Allah anasema, waman yuti Allah wa rasulahu, mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huko ndiko kufuzu, huko ndiko kufaulu kuliko kukuu. Sisi sote kwa pamoja tunatakiwa tumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaa, yadullah ma aljamaa, mkono wa Allah upo katika jamaa, jamaa yenye nguvu, yenye kubwa, iliyo imara. Jamaa yenye nguvu, yenye kubwa, iliyo imara. Maana yake, maana ya jamaa yenye nguvu, yenye kubwa, iliyo imara, maana yake ni kusaidiana, kupendana, kusaidiana katika mambo ya kheri, kushikamana katika dini ya Allah. Allah anasema, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, shikamaneni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Tusifarikiane, kufarikiana, tusifarikiane. Ndugu zangu katika imani, hata wale masahaba hawakuwa hivyo, wapenzi wa Mtume Muhammad, ambaye ni mtume wa Allah, Subhanahu wa ta'ala. Allah anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, na wale ambao waliokuwa pamoja naye Mtume Muhammad, waliokuwa pamoja naye Habibi Muhammad, wale waliokuwa pamoja naye Khalilullah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wana nguvu mbele ya makafiri. Ruhamau bainahum, tena wanahurumiana wao kwa wao, tarahum rukaan sujada, na wanarukuu na kusujudu. Dhalika mathaluhum fi Taurat, huo ni mfano wa katika Taurat. Wa mathaluhum fi Linjili, na ni mfano wa katika Injili. Kazara'i akhraja shata'ahu faazarahu fastaghlada fastawa ala suqi, na mfano wake ni mfano wa mmea uliotoa chipukizi lake kisha ukaboreshwa ili kuwafurahisha wakulima na kuwakasirisha makafiri. Waada Allahu alladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale walioamini, waamilu salihati, na wakatenda matendo mazuri. Matendo yaliyokuwa mazuri. Matendo yapi? Matendo mema, kufanya khairati mbalimbali, kupendana, kushikamana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kusaidiana katika mambo ya khairati mbalimbali. Na ukifanya mambo hayo, ukishikamana, ukipendana kama walivyokuwa masahaba wakihurumiana wao kwa wao, sisi tukiwa tunahurumiana, tukiwa tunapendana, basi tukiwa tunapendana tunahurumiana, ndugu zangu katika imani, hatuwezi kufeli hata mara hii, hata mara hii hatuwezi kufeli tukiwa tunahurumiana, tunapendana, tunasaidiana. Sio sasa hivi. Sasa hivi utamkuta mtu anamuonea mwenzake hasadi. Kama mimi leo shuleni kule, leo mimi kwa shuleni napiga mfano mjifunze kwamba sasa hivi watu hatupendani. Shuleni leo mimi nimepewa zawadi, si nilitoka katika mashindano ya kata, nilitoka mtu wa kwanza. Kwa hiyo nilivyoenda pale wakaniambia nizungumze. Kila kuzungumza, si unajua serikali bwana, ukizungumza anapiga makofi na vigelegele juu na tisa juu, kwa mchezo ni sasa. Hapa yule kuna walimu wote walikuwa wanapiga makofi, walimu wote wanapiga makofi hivi pa pa pa, lakini mwalimu anapiga hivi. Nikasema mwalimu ana hasara. Makofi anapiga anapiga hivi tena kwenye dawati ndo anapiga vitani. Taani hasadi, nikajua tu huyu mwalimu ana hasadi. Ona, hatupendani kwa mchezo ni hasadi, hasadi hii kinyongo, hatupendani. Watu wapiga mfano, mtu anaweza akamuua hadi baba yake. Mchezo ni akamuua hadi baba yake kwa ajili ya nini? Mali. Hawapendani. Angekuwa anampenda angefanya vitu kama hivyo, kumuua babake? Hapana.
Umekwenda. Shehe ananionyesha muda umekwenda. Inshallah niishie hapo. Ni mnasemaje? Niendelee niishie? Anaishie bwana, muda umekwenda.